Niaje babe? Mm. Umeenda job ama bado? Ah, hujaenda job. Ya mimi niko pia niko kwa ofisi saa hii. Leo ni ka Friday sasa uko na mpango gani leo ni Friday? Mm. Ah, wewe ni mkora, wewe ni mkora. Wewe last Friday bana, tulikuwa umeenda nikaniambia ati tutaenda Kakamega. Alafu kufika jioni ananiambia ati bwana ana travel. Bwana wewe bwana aka amepata ya promotion sasa hivi bwana, si mnakula smart. Eh, sasa nikuulize bwana, leo nilikuwa nataka, unajua hata mimi sifeel kwenda kwangu. Mm. Nilikuwa nataka kama unaweza toa kale kafomu yenye unatoa. Ama leo tena msaa atarudi. Ah, sasa tufanye aje in short? Hii na pesa iko, pesa iko. Mm. So wacha tufanye hivi, nikupatie kitu kama 20 minutes alafu confirm, alafu nipigie tuone. Tunaweza enda tu hapo alafu hapo Kakamega tutachukua appointment. Mm. Sawa. Sawa. Maana ukiwa na pesa, hata bibi wa watu wanakufuata tu. Sasa acha nipigie Mama Fei. Hello Mama Fei. Mm. Nyumbani kukoje? Ng'ombe siko. Na mvua imeanza kunyesha huko nyumbani ama bado? Oh. Nilikuwa nataka nirudi leo lakini wametupatia kazi mingi. Tuko na hizi forms yenye inafaa tufill. Kesho tupeleke huko kwa ofisi. So naweza kosa kufika. Siko sure kama naweza fika but I'm not sure, I'm not just sure but nikija utajua tu. Mm. Ah, nilikuwa nataka kwa unajua sasa nimekuzoesha kila Friday nikirudi unaweza angalia ati oh amekaa wapi? Ni ofisi. Eh. Sawa. Fanya aje? Uhuru wa kubaki kwa ofisi peke yako. Acha nitumie kwa uhuru wa kubaki kwa ofisi kama niko kwa ofisi peke yangu. Uhuru wa kubaki kwa ofisi peke yangu. Uhuru wa kubaki kwa ofisi peke yangu. Sasa kuna watu wanaweza kuja kweli. Kwenda chini unanifanya unanisumbua hapa. Uhuru wa kubaki kwa ofisi peke yako. Mm. Uhuru wa kubaki kwa ofisi peke yako. Kuna hapo watu watasikia. Mtu mlango. Just wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. I'm coming to open. Yes, just a minute. Please.
Just wait a minute. Nakuita. Yeah. Kuna tu kitu inashughulikia hapo ndani hapo nakuita. Yaani siku ya kutoka nje kama una nguvu ndo nguo ndo siku ya kukutana na mwanamke. Yaani hii ni mara yangu ya kwanza kuinama. Alafu wateja bado wanakuja.